Shukran sana Ivy Terry kwa taarifa hiyo. Haya, tuangazie kuhusiana na vikosi. Kwa ufundi wao makocha watakuwa wanatumia wachezaji wepi katika safu ya pale kati, mabeki, alafu kule mashambulizi, alafu langoni atakaa nani? Tuanze na hili kundi ba ambalo Ivy Terry amekuwa akiliangazia na pakubwa. Tuanze na safu ya makipa na taifa hapa. Tuanze na taifa la Cape Verde ambavyo ni visiwa hivi. Makipa ni Vozinha ambaye anapiga katika klabu cha Trenčín kule Slovakia, Manjo Rosa ambaye anapiga katika klabu cha Anadia kule Ureno, alafu Dylan Silva watakuwa ambaye pia anacheza katika klabu cha Sintrense kule Ureno, yani Portugal, watakuwa wanawajibika kuona kwamba pale langoni bwana hakuwezi dunda mpira wote na kutikisa nyavu. Tuangazie mabeki ambao watakuwa na eka kuta nzito katika upande wa wana Cape Verde. Stopira ambaye anapiga katika klabu cha Boavista da Praia katika taifa la Cape Verde. Huyu anapiga katika ligi yao hasa ya pale nyumbani, atakuwa anaongoza vijana kama vile Roberto Pinto Lopez ambaye anapiga klabu cha Shamrock Rovers kule Ireland, Diney Albatei ambaye anapiga katika kule UAE ama Uarabuni, mtazamaji. Na hapa pia kunaye Dylan Tavares ambaye anasakata soka la kulipwa kule Bastia, Ufaransa. Logan Costa anapiga katika klabu cha Toulouse kule France. Alafu Joao Correia anacheza katika klabu cha GD Chaves kule Ureno. Steven Moreira anapiga klabu cha Columbus Crew katika ligi ya soka kule Marekani. Mtazamaji, pakubwa hapo mabeki watakuwa wanakaa sawa, kuna kwamba safu hiyo haipitiki na hakuna yeyote ambaye atapenyeza kuweza kuwafunga bao. Viungo kati pale atapenyeza nani? Manake viungo pia watakuwa wamekaa tisti kabisa. Jamiro Monteiro atakuwa anaongoza safu ile ya kati akisaidiana naye Kenny Rocha. Jamiro anapiga klabu cha San Jose Earthquakes kule USA ama Marekani. Kenny Rocha anasakata soka lake kule ISQ kule Cyprus, nchini Cyprus. Alafu Patrick Andrade anacheza katika klabu cha Karabakh Azerbaijan. Joao Paulo Fernandes anapiga klabu cha Sheriff Tiraspol kule Moldova. Ni baadhi ya wachezaji wazuri ambao watakuwa na angazio katika hasa safu ile ya kati. Na kabla tu ya kusonga pakubwa, unaweza angalia kikosi hiki kwa namna nyingine kwamba wengi wa wachezaji wao wanacheza katika ligi za uhaibuni, si ligi za hadhi ya kubwa mno ambako tungetarajia kwamba ligi kuu Uingereza ama ligi kuu ya Serie A Italia ama ligi ya La Liga kule Hispania, lakini wanapiga nje ya taifa. Inamaanisha kwamba wanakuja pamoja na wanaleta pamoja ubora ambao wameutoa katika ligi tofauti tofauti na vilabu tofauti tofauti. Nikiendelea na viungo ni kwamba Deroy Duarte anapiga klabu cha Fortuna Sittard kule Uholanzi na atakuwa anashirikiana nao Kuka ambaye anacheza klabu cha Unione de Leira Ureno, Kevin Pina ambaye anacheza klabu cha Krasnodar kule Urusi na Larus Duarte ambaye anasakata soka lake kule Groningen nchini Uholanzi ama ukipenda kwa kimombo Netherlands. Washambulizi wataka vipi kuhakikisha kwamba mabao bwana yanakuja jinsi mashabiki wanavyotarajia na jinsi kila mmoja kutoka kule visiwa vya Cape Verde anavyotaka kupata tabasamu na kupata burudani kubwa la timu yake kuweza kufungwa. Na hili jukumu litakuwa kwao wachezaji kama vile Ryan Mendes ambaye anacheza klabu cha Fatih Karagümrük kule Uturuki, kisha Gary Rodriguez ambaye anasakata soka lake la kulipwa ana Krakow kule Uturuki, Jani anapiga soka lake Al Fateh Saudi Arabia, ligi hiyo hasa ambayo pakubwa imevutia baadhi ya mibabe si tu kutoka taifa hili bali kutoka katika vilabu vikubwa vya ligi tajika duniani, wakikwenda kule wengi wakisema kwamba ni sababu ya mpunga. Hayo kando, sawa. Willy Semedo atakuwa pia anasaidia katika safu hiyo ya mashambulizi ya taifa la Cape Verde ambao watakuwa wanapiga katika makala ya mwaka huu ya dimba la AFCON 2023 ambalo lilifaa kufanyika mwaka jana likasongezwa mbele mwaka huu mwezi Januari tarehe 13. Haya, washambulizi bado Bebe ambaye anapiga klabu cha Rayo Vallecano kule Hispania atakuwa anahakikisha kwamba wenzake wapo sawa. Iwapo atapewa nafasi basi ang'ae na kutikisa nyavu. Jovane Cabral atawajibika pia na anachezea klabu cha Salernitana kule Italia. Helio Varela anapiga klabu cha Portimonense kule Ureno, alafu Brian Teixeira anacheza klabu cha Sturm Graz Austria. Mtazamaji, hawa wote wakiwa baadhi ya washambulizi ambao pakubwa watakuwa wanakinogesha zaidi katika dimba la AFCON kwa minajili na kwa faida ya timu ya taifa ya Cape Verde. Tuangazie hawa wana Ghana. Ghana ni baadhi ya mibabe ambao pakubwa ukizungumzia dimba hili la AFCON utokosa kuwataja, na si tu dimba la AFCON bali pia dimba la dunia. Na Ghana hawa wakiongozwa pakubwa katika pale langoni atakaa Lawrence Atizigi ambaye anapiga klabu cha St Gallen Uswizi. Richard Ofori anachezea klabu cha Orlando Pirates kule Afrika Kusini, baadhi ya vilabu vizuri zaidi barani Afrika na katika ligi ya soka kule Afrika Kusini. Joe Walcott anapiga klabu cha Hibernian kule Uskoti ama ukipenda Scotland, baadhi ya makipa ambao watakuwa wanakaa michumani kwa faida ya wanagana. Kocha sasa ni chaguo lake, ni uamuzi wake kutaka amtumie nani katika mechi ipi, kipindi kipi, ni sawa tu. Madefender Daniel Amartey anacheza klabu cha Leicester City. Huyu ni mwamba kabisa na amekuwa baadhi ya wale ambao wameweza kuwajibika zaidi kuona kwamba mambo yanakuwa sawa. Alexander Djiku, Abdul Atawa Amidu, hao wote wanapiga, huyu anapiga Ghana, yule anapiga Uturuki. Gideon Mensah na Denis Odoi, hao wanapiga, Denis Odoi anapiga klabu cha Club Brugge kule Ubelgiji, na ni baadhi tu ya madefender ambao watakuwa kule ndani. Nikienda tu haraka haraka sababu ya muda, Nicholas Opoku, kunaye Mohamed Salisu, Kingsley Schindler naye Alidu Seidu watakuwa madefender ama safu ya mabeki kwa ajili ya timu ya taifa ya Ghana. Viungo ni hao jinsi nilivyokuwekea katika kiwambo chako cha runinga mtazamaji. Kunaye Osman Bukari, Majid Ashmeyu, Babu Idrisu ambaye anapiga klabu cha Mallorca kule Hispania, alafu Rashford Konajva ambaye anapiga klabu cha Hamburg kule Ujerumani. Hao ni viungo ambao wapo upande wa Ghana. Tukisalia bado na viungo, Mohamed Kudus West Ham, huyu mnamjua zaidi katika safu ile ya kati ya West Ham, anatawala sana na atahitajika kuleta uwezo wake na ubora wake katika timu hii ya taifa ya Ghana. Richmond Lamptey, Elisha Owusu, Joseph Paintsil na Saliba watakuwa wanashiriki. Ni baadhi tu ya vikosi ambavyo tumeweza kuviangazia katika kundi hilo pakubwa ba ambalo tunaliangazia hii leo mtazamaji.
Karibu zaidi pakubwa, nimekupa muda kuweza kutizama wewe mwenyewe bwana, ujiangazie kundi hili ya ba kuhusiana na vikosi vya timu tofauti tofauti kabla ya mashindano haya kuweza kuanza Januari 13 kule Ivory Coast. Hayo kando, lakini pakubwa studioni ninao